Sasa ili watu wapate kutambua na kukumbatia Injili, hii ni kwenye dini ya Kikristo au dini yoyote ile, ni lazima wasikie habari njema kutoka kwa mtu au hata watu wengine. Hii ndio sababu kuu ambayo wamishonari hutumwa, mara nyingine kujituma, kuwasilisha habari njema yake Yesu Kristo kwa wote wasiomjua. Mwanahabari wetu Alice Diana alipata fursa ya kipekee ya kuzungumza na mishonari ambaye amekuwa akieneza Injili katika kaunti ya Turkana kwa miaka 37 na kisha kutuandalia makala maalum. Tazama.
Katika dini ya Kikristo, wamishonari wamekuwa wakifanya kazi ili kuifanya dunia kuwa mahali pazuri na kueneza Injili kwa maelfu ya miaka tangu wakati Yesu alipowateua wanafunzi wake. Wamishonari hujitahidi kukidhi mahitaji ya watu ya kimwili, kihisia na kiroho katika huduma yao ili kuwaunganisha na neno la Mungu. Wamishonari ambao hueneza Injili maeneo tofauti duniani hutoa huduma tofauti kulingana na ujuzi wao. Hii ni kazi ambayo Ezekiel Kipkorir Sitienei mwenye umri wa miaka 62 ambaye ni mzaliwa wa kaunti ya Uasin Gishu amekuwa akifanya wakati akihudumu kama mishonari katika kaunti ya Turkana kwa miaka 37 sasa.
Wengine kutafuta chakula.
Na ili kujua mengi kuhusiana na kazi hii na changamoto zake, niliandamana na Sitienei na kushuhudia akitoa huduma yake kwa wakazi wa Kawalase wakati wa misheni ya Multi-Destination iliyoandaliwa na makanisa mbalimbali na mashirika ya kidini katika kaunti ya Turkana mwezi Mei mwaka huu wa 2023. Katika safari yetu tunapatana na mama na mwanawe wakielekea katika shughuli zao. Sitienei anawasimamisha na kuwajulia hali kabla ya kumuuliza mama huyo ikiwa amempokea Yesu maishani mwake.
Umekubali yeye kuwa mwokozi wa maisha yako?
Kabla mama huyo hajaondoka, anaombewa pamoja na mwanawe.
Mungu wetu tumekuta hapa tukihubiri injili hii ni kwamba yeye ametushuhudia kwamba yeye ni mwenzetu, ameokoka. Bariki yeye.
Baada ya hapo, tunaelekea katika boma moja ambapo tunapatana na ajuza kwa jina Hana ambaye anatuelezea kuwa ana maumivu katika shingo lake. Kabla hatujaondoka, Sitienei anamwombea na kumwelezea kuhusu habari njema ya Yesu Kristo.
Ana amepona katika jina la Yesu. Usaidie Ana na jamii yake.
Licha ya kusomea masuala ya kilimo na mambo ya maendeleo, baba huyu wa watoto wawili ananielezea kuwa alijitwika jukumu la kuhubiri Injili baada ya kutiwa moyo na watumishi wa Mungu.
Nilikuwa natoka jamii ya kilimo na niliendelea na kazi ya nyumbani, lakini baada ya kazi ya nyumbani nikaenda masomoni, na katika hiyo hali ya kwenda masomoni nikaingia vijana wale wa Kristo na kukua, na nikapata kuwa na mzigo sana kwa maisha yangu ya kuendesha injili kwa watu wengine, vijana wenzangu na hata jamii mzima.
Kufuatia ufahamu wake wa masuala ya kilimo, Sitienei alianza kazi ya umishonari katika kaunti ya Turkana kwa kuwasaidia wakazi kupata chakula kwa kuanzisha mpango wa unyunyizaji maji mashamba eneo la Kainuk.
Hapa Turkana nilianza mission ya kwanza, kazi ya kwanza ya umisheni nilianza kwa ajili ya kuitika kusaidia watu ya Turkana kupata chakula, kwa sababu nilikuwa nimesomea mambo ya kilimo, mambo ya maendeleo, na sasa nilikuja kuletwa na kanisa Kainuk kwa project ile ya kuleta maji kunyunyisha mashamba ya Loyapat.
Na ili kuandaliwa zaidi kwa neno la Mungu, Sitienei anasema alijiunga na chuo cha Biblia kabla ya kutumwa kueneza Injili Sudan Kusini. Kati ya mambo ambayo Sitienei anajivunia kutimiza katika huduma hii ya umisheni kwa miaka 37 sasa ni kuhubiria na kuwashauri vijana kutoka taifa la Sudan Kusini katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma ambao walifanikiwa maishani na sasa wanasaidia nchi yao.
Kwa wakati wa kilimo niliweza kufanya zaidi na ikasaidia irrigation scheme yote ambayo ilikuwa Southern Turkana, kwa sababu yetu ilikuwa model mzuri sana, na tuliweza kufunza wale kampuni zingine au vikundi vingine ambayo ilikuwa naenda kunyunyisha mashamba. Tulifaulu sana na mpaka watu wakapata chakula kwa Southern Turkana karibu yote, kwa sababu tulishirikiana wote, na kwa sababu mimi nilikuwa Mkristo na nina passion ya kusaidia chakula na nilikuwa nahubiri bado, hata ingawa siku hiyo sikukuwa nimesomea Biblia, niliweza kufanya neno la Mungu ikuje ndani na wale wengine wakajifunzia.
Na je, ni changamoto zipi amekumbana nazo?
Changamoto kubwa Ile ya development haikuwa ni shida kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa kama development manager. Lakini sasa hii ya holistic hatukupata msaada, lakini kwa sababu ya ile kazi, hitaji ya hii watu ilitushika sana roho na tukajitolea kama faith missionaries kuanzia 1999 mpaka leo, mpaka 2023 tunaendelea na hiyo kazi tukimtumainia Mungu tu. Kwa hii mission field ya frontline shida ni hiyo, kwa sababu ni language barrier. Lakini sisi tulifunza jinsi ya kujifunza ku understand. Alafu ukisha understand hakutakuwa na mtafsiri sana kwako, lakini utajua hitaji yao, ndio utajibu kwa Kiswahili, hata angalau saa ile bado unajifunza lugha yao, unaendelea na kazi.
Wito wa Sitienei kwa wale ambao wameanza kazi ya umishonari au wanazimia kuwa wamishonari ni huu.
Kwangu mimi nilipewa neno na Yesu ambaye hata yeye mwenyewe alitumia. Iko Luka mlango wa 4 mstari wa 18 na 19. Nasema nimepakwa mafuta na nimetumwa kuhubiri Injili kwa wale ambao hawajaokoka, kuwasaidia maskini na kuweza kuhubiri na kuokoa wale ambao wanateseka katika maisha. Duniani hapa hata tukiwa na mali, tukiwa na kila kitu, zote tutawacha hapa. Lakini baraka kubwa ni kwamba kama mtu utaweza kufanya watu wengine wapate maisha na zaidi kukubali Yesu, utakuwa umepanda mbegu ya milele. Wale upcoming missionaries wajue kwamba frontline mission ni ngumu, sio rahisi, hatutaki kudanganya, ni ngumu. Lakini ni nani amekutuma katika hiyo kazi? Ni lazima uelewe hapo. Na wewe mwenyewe kama umekubali kama jombo ya Kristo, wewe utasimama na vile Kristo alipokuamuru napeleka Injili, nitasimama na wewe. Ni mambo ya imani. Kuwa na imani na Kristo kwamba atakulinda.
Kutoka kaunti ya Turkana, mie ni Alice Diana.